Vipi? Mbona siwaelewi?
Vipisi vya kuku vya bata. Usichokelee hapo kitu gani? Usichokelee hapo kitu gani? Ehe, we mbwa, nilikuwa nakutafuta kuliko huyu. Yaani nilikuwa nakutafuta kuliko huyu. Yaani nina hamu na wewe, njoo hapo tuumalize ugomvi ulioanzisha.
Nye mademu mnajiita mmepagawa eh?
Yaani tumepagana tumepagana tena.
Na si mnijui.
Makini sana.
Ah, yaani wewe acha tu, katika pita zangu naona hapa sielewi. Wewe wapi sasa?
Ah, mimi naingia mjini hapo chapo.
Ah, basi hamna shida utaunga. Naona nenda wapi?
Mimi nilikuwa nakuja kwako.
Basi ondoke.
Ah, mnajifanya mnakimbia ugomvi, si ndio eh? Mnafikiri mmemaliza? Yaani hapa tujamaliza, yani kama tunaanza. Msifikirie kama tumeyamaliza hapa. Nakwambiaje? Nakwambia hii haijaisha. Haijaisha hii, nakwambia haijaisha. Hii haijaisha nakwambia. Nakwambia nitarudia tu wale wale.
Na hii haijaisha tukiza bado kwanza mwanzo na yaani yes tuwakomesha.
Washoga yaani nyie. Haijaisha.
Shoga yangu kweli.
Nimesema hii haijaisha.
Yaani nakwambiaje watu wakomesha.
Why?
Boda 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 haichagui uwe mnene ama uwe mwembamba, iwe unaenda town ama unaenda shamba. Uwe mjanja uwe mshamba, weto wa kiasi, boda boda unapanda, ila kuwa makini, maana ichombo bodi ni mwili. Kuhusu mishikaki uwe usijali, naweza beba wawili. Boda boda bo, wanangu boda boda bo, boda boda bo,
Hey, mrembo. Samahani, nakuomba mara moja. Yeah, samahani. Mambo.
Poa, habari yako?
Salama mzima.
Mzima. Dada vipi, mbona uongee umeniita afu niko na safari zangu.
Samahani, unaonekana ni mgeni maeneo haya.
Yeah, ni mgeni, sio mwenyeji.
Basi mimi ningependa tufahamiane. Kama hutojali. Mimi naitwa Lydia.
Oh, naitwa Irene.
Oh, wow. Hilo na jina zuri kama wewe mwenyewe.
Asante.
Ah, anyway, nisikupotezee muda wako. Unaweza tukabadilishana mawasiliano? Usiogope, ni jambo la kawaida sana. Mimi ni mwenyeji mtaa huu. Yaani kuwa na amani. Yaani ukipita hata mtoto mdogo ukimuuliza Lydia nani, unaitwa mpaka nyumbani. Kwa kuwa na amani. Basi poa, namba yangu ndio hiyo. Utanipigia ili tuweze kuwasiliana mambo mengi. Si unajua eh?
Ndio mwisho 23.
Eh.
Haya, poa.
Basi usisahau eh.
Haya, nitakucheki baadaye.
Haya. Wow. Mtoto bado mbichi. He, saa 6 kabisa huyu. Huyu atanifaa kwenye mambo yangu kabisa yani.
boda boda boda.
Ehe bwana wewe, maana wewe usikii wala uambiwi. Leo unalipi? Maana mimi nishawaambia shida yangu hela. Kama una hela, mimi niko tayari.
Sawa, kusoma hujui, hata picha uone, hata alama ya vidole uvione.
Sasa hiyo hela
Hi? Leo nimekuja na swala la sasamba, pesa, kitu chenye majina mengi sana hapa duniani.
Leta utamu.
Sasa je, yule kama anavyomjua yule mtu wa Tunduru yule, yule mtu wa kusini yule, yule bwana nimemsikia inakata hii inaita hii inakata simu, hizo simu za pesa. Tena simu ya mwisho mbele yangu kabisa, kaweka loudspeaker, namsikia pale. Vipi, kuna mzigo hapo tukuingizie? Laini yako vipi? Haizimi. Namsikia pale simu ya mwisho kaweka loudspeaker, nikasema mimi hapa silazi damu mpaka kwa dada yangu, mguu kwa mguu. Hivyo hapo nakukimbia na kama Mungu nakukuta hapa. Na yule kama anavyomjua, kwako wewe achomoi, abanduki, asikia, ambiwi. Ile hela lazima utaipata. Yaani ile hela nikasema ngoja nikamwambie.
Yaani mimi najua unaongea yote hayo. Hela anayo. Kumbe hela yenyewe hana. Sasa unachosimamishia hapa kitu gani? Eh? Mimi nataka hela. Nenda katengeneze michongo ya hela, ikishatiki ndio unifuate. Umenisikia?
Mbona kuna fasaka mkojo asubuhi? Kwanza mimi huu mchongo mimi ndo namba 8. Mimi ndo nauchezesha, mimi ndo napiga pasi ya mwisho namalizia. Yaani bila mimi hela haipatikani. Kwa hiyo nakuomba chonde chonde usije ukakisahau cha udalali.
Ha? Yaani kazi nifanye mimi, hela upate wewe. Una akili timamu wewe?
Hi? Sasa mimi sina namba 8 pale. Mimi nakupiga mpasi wa mwisho unamalizia. Bila mimi utaipata hiyo hela yenyewe fikiri yako.
Sasa sikia, usiongee maneno mengi. Kwenye 10,000 unapata buku. Kwenye laki unapata 10,000. Upo? Utaki nenda, unataka utachukua.
Buku. Buku. Alafu yule ana masiala yule. 1000.
Sasa nikashangaa. Shemeji amevaa jezi kama anaenda uwanjani. Alafu nani huyu nani? Lydia ananiambia pale wale mademu wamezingua ataka kuonyesha show. Sasa show wewe na shemeji ananiambia yuko vizuri anapiga ngumi. Nasema Kwa hiyo Mateo mtaja kumi na nyingi ameoa bondia. Sasa bwana sikuelewa. Sasa achana nayo, tuache hayo. Nani umesikia nani Mateo? Bwana nimesikia kuna pikipiki za mkataba zimeingia. Wewe umesikia hiyo issue?
Mimi mwanangu saizi mambo ya mikataba nishachoka. Yaani nikimaliza hii mwanangu siingii tena mkataba pikipiki. Stress. Siingii tena mwanangu. Mimi nasukumana nayo hii, nikipata cha kuongeza naondoka nayo, nikishindwa basi nakomaa.
Wewe mvivu majukumu. Sasa wewe baba unaambiwaje mtoto mmoja hafai, wachawi unamtaka huyo huyo, nani hospitali huyo huyo, serikali shuleni huyo huyo. Sasa wewe kweli hii moja. Wewe sijui siku ile mpanga la wewe unazimia wewe.
Alfonsi, umeona hiyo? Hapa nilipo natamani leo hii miezi miwili iliyobaki niifunge hata sasa hivi nikipata hela pamoja tu pa. Yaani kichwa cha kusema muda wote simu za wakubwa baba, mimi nimechoka mzee. Hiyo ikiisha mimi nimemaliza. Napambana hivyo hivyo, nikiona sielewi na isukuma mbele, basi maisha yaendelee mzee.
Mimi nilijua hilo jina la Mateo hilo. Yale yale. Nyinyi ndo wale msema mkipigwa kofi la huku unampa shavu la pili. Unarudishia na wewe ndonga ya maana, yani ile nyanga. Sio unaelewa? Huo uvivu.
Ah.
Kaka ni hivi, yani iko hivi. Msikilize. Sisi wanaume tumeambiwa shida shida. Wanawake wanazaa kwa uchungu, sisi kwa mateso kutafuta. Wewe ukiwa na hizi mbili, yani unakuwa kichwa kinachanganyikiwa muda wote. Huku unachukua nini, unachukua hesabu na unapeleka hesabu huko. Mambo yanaenda hivyo fresh, maisha yanakwenda. Lakini kwa staili hiyo ndugu yangu, sio poa. Sio hivyo kikweli. Mimi sijakujua hivyo Mateo, sio kweli ndugu yangu.
Mzee. Hapana. Hiyo hapana. Saizi mkataba shamaliza mwanangu.
Baba yani kwa hiyo usawishiki. Basi poa, mi bwana nini? Mimi nataka nikachukua sasa mchawi kwenye mdhamini.
Mzee, kama swala la kudhamini mimi nitakusaidia. Ila kuingia mkataba
Hapo Mateo mzali wa kumi na nyingi. Umburuza.
Karibu juisi ya Irene.
Asante dada, nishakaribia.
Karibu mdogo wangu.
Asante dada, nishakaribia.
Kuwa huru, jisikie huko nyumbani.
Asante sana. Vipi hii nyumba ndugu yangu umeipanga au umejenga?
Nijenge wapi mdogo wangu? Nimepanga tu hapa.
Umejitahidi, nyumba ni kubwa, afu mtoto wa kike kupangisha nyumba kama hii ni kubwa sana, umejitahidi.
Maisha ya mjini kujichangamsha mdogo wangu.
Hongera kwa hilo. Nyumba ni kubwa afu ni nzuri hatari.
Vipi wewe umeolewa?
Amna dada, mimi hata sijaolewa bwana. Nipo kama unavyoniona hapa.
Na wazazi wako wapi?
Wazazi wangu mimi niliacha mkoani, nimekuja huko Dar kutafuta maisha tu mwenyewe.
Basi sawa, kama nilivyokuambia. Mimi nimetokea kukupenda sana. Na nashukuru pia kwa kuitikia wito wangu. Na imani utakuwa moja ya familia.
Asante dada, nashukuru sana. Maana nimepata nafasi ya kuwa na dada mzuri kama wewe.
Yaani wewe hesabia tu kabisa sasa hivi una dada kwenye mtaa.
Yaani sio dada tu, yaani kuanzia sasa hivi ni ndugu yangu, maana sina hata mtu mtaa huu.
Ila usiniangushe.
Tuko pamoja dada.
Maana kutana na mabinti wengi huko mtaani, lakini naona sio kitu. Yaani nilivyokuona tu nikasema huyu ananifaa. Yaani umeuteka moyo wangu sana. Yaani napenda huo ukarimu wako. Haya basi pate juisi maana mpaka itakuwa.
Yaani mimi sikutegemea kabisa mwanangu kama Nigeria wangetoka kwa Algeria. Alafu chuma hizi mbili. Kipindi cha kwanza wameukamata mpira asilimia zisizopungua kama 80 au 70 na kitu hivi kwa 20 na kitu. Kipindi cha pili mwanangu nimeingia, yaani kuingia tu sijui dakika 40 na ngapi mwanangu chuma. Chuma mwanangu faster faster. Nikasema hii leo mwanangu hatari. Yaani mwanangu Algeria kapigwa kama mtoto kaka.
Sasa unashangaa hapo ni kwamba mechi ilikuwa tafu au sielewa hapo.
Ah we. Nigeria kwa Algeria mimi nilijua lazima na Algeria atatoboa tu.
Eh.
Ah. Poa, ngoja nichukue mtu.
Namba imetoka baba hiyo. Sawa. Baridi.
Lydia vipi?
Poa, mzima.
Safi, uko poa?
Shwari.
Ambie.
Hata nina usemi basi.
Eh.
Nikumisi tu bosi wangu.
Naona tumeonana tena leo. Bwana,
Nipe habari.
mimi najipya basi na kusikiliza na mipango gani?
Sema wewe naye jao bosi wangu sometime.
Nini tena?
Si yule binti wa juzi. Yeye mwenyewe basi ajikuta akapata ile 40,000, lakini mimi nikasema bosi wangu anavyomjua mimi. Ile hela sio kitu.
Ah, sema yule binti alikuwa anazingua. Mimi nilikuwa nafikiri umenipa mtu wa kazi, mtu mwenyewe mieyusho, kona kona kila mahali, kumwambia hivi hivi. Yaani muoga, ndio maana ukaona mazingira kama hayo. Wewe unanijua mimi mambo yangu.
Mwenyewe nimeshangaa. Yaani sijakuzoea hivyo hiyo 40 kweli?
Mimi mpaka nikasema kabisa hivi sio vitu vyangu kabisa hivi. Mimi nilijua umenipa kazi lakini binti yenyewe mieyusho.
Mbona anaonekana kachangamka yule naye?
Ah, nimechoka nyingi kumwambia hivi, ruka hivi.
Ah?
Yaani hamna maelekezo kabisa kwa yule mtu.
Kweli?
Kabisa.
Ah. Kwanza umenikumbusha.
Aha.
Si unampata yule demu wako yule Mswahili wa Chamazi hapo. Tunaonekana naye mtaani.
Nani Zuraia?
Huyo huyo.
Kuna nini kimetokea?
Ah. Alitaka kuleta noma hiyo siku wewe.
Usiniambie.
Da. Yaani mpaka aliniharibia vibe lote, siku yangu yote ilikuwa mbaya. Yaani nakwambia juzi nimewakuta maeneo pale. Yuko yeye na shoga yake na shoga yangu amemsimamisha. Muda unakumbuka naongea na wewe. Unakumbuka?
Yeah.
Muda naongea na wewe. Sasa nafika mbele hivi namuona wao sasa ndo wamemsimamisha. Yaani kama nampiga biti fulani, lakini sasa sikujua nini kinaendelea.
Sasa baadaye sasa mimi ndo nakuja kujua yule sasa alivyoniambia, yani wamempa mkwala, wamemkata biti la hatari. Ila sasa mwambie huyo mwanamke wako hii namba nyingine, yaani tena asije kabisa, yaani kama anakuja aje pole pole, yaani asiwe kasi tunaogopa na ile mili yao. Yaani mwambie huyo mpenzi wako hatuogopi chochote. Kwanza anatuchafua tu mtaani.
Aha, shida nini bwana?
Shida nini tena? Shida ni wewe.
Mimi nimefanyaje? Kuna jambo gani limetokea?
Yaani yeye anavyojua mimi natoka na wewe. Kwa hiyo sasa basi, yaani wao kwenye akili yao wanajua kabisa mimi mpenzi wangu ni wewe.
Sawa, sikia. Hilo niachie mimi. Hilo jambo dogo tu linaisha, wala usihofu. Niachie mimi.
Nakujua, lakini usichukulie kipolepole hilo jambo. Hey, kwa sababu anaweza akatuharibu mtaani.
Mimi nitamalizana naye.
Yaani si hatutaki kuchafuliwa.
Hilo jepesi sana kwangu. Nitamalizana naye mimi. Wewe usihofu. Wala hakuna habari itakalotokea.
Wewe nahisi unaongea kawaida.
Niamini mimi. Na kuhakikishia wala usiwe na hofu. Hilo jambo niachie mimi. Tutalimaliza, na ukitaka kuamini, ngoja nimpigie simu sasa hivi.
Poa, shilingi ngapi mwana?
2000.
Hii hapa. Poa kaka. Hivi viatu ni vya kwangu. Blaza, shika kwanza pesa yako. Hivi ni viatu vyangu, wewe umepata wapi viatu?
Mume wangu, mbona kama una safari? Na ikiwa unajua leo tupo wote.
Hey, nipo. Yaani mimi nipo. Sema naondoka mara moja hapo, kuna jamaa mmoja tumepishana pishana sana ratiba. Tutaonana leo, tutaonana leo. Nikaona sasa kwa sababu leo niko free, acha tu niende nikamcheki mara moja nikutane naye afu nitarudi hapo. Kwa kifupi mimi leo nipo. Chapu tu.
Sasa mume wangu unaondokaje na kiatu kimekatika hivi?
Ah, sasa hapo ni kweli imekatika, lakini hapo hapana shida yoyote. Umeona? Kwa sababu gani ujue? Mimi unajua naondoka na usafiri wa pikipiki. Na kawaida ya pikipiki movement zangu nyingi sana nakuwa niko juu. Kwa hiyo sikanyagii sana kwa sababu labda kitaweza kuongezeka wala nini. Wewe usihofu kuhusu hilo. Mimi nitaenda nacho na nitarudi nacho vizuri tu.
Subiri kwanza.
Sasa ungeniacha nivae kwanza. Wema. Ema.
Surprise. Nimekununulia zawadi mume wangu.
Wewe. Ngozi ujue hii. Wewe umenunulia kweli?
Eh, maana kila siku naletega zawadi wewe. Na mimi nikaona nijiongeze.
Sasa Ema ninayemjua mimi ndo huyu sasa. Huyu ndo Ema wangu yule wa kipindi kile ambaye yani ukitoa pigo hili anakujibu na hili. Ah, asante sana kipenzi changu. Eh bwana, hiki umenipatia. Muona hichi kiatu? Kwanza kachana na sifa yake ya ngozi. Lakini hiki kiatu hiki nikikivaa sasa siku ni masuala ya purukushani za barabarani, mara si nini. Sababu ukikivaa kinafika humu. Kwa hiyo ina maana hiki ukikibeba, ukikivaa hiki purukushani sijui amekwaruzana, mara sijui sehemu kuna miti. Yaani unasalimika sana kwenye upande wa miguu kiuhalisia. Yaani Ema, kwa upande huu wa leo umetisha. Asante sana kipenzi changu. Ni hivi viatu nimepewa.
Umepewa vipi blaza? Hivyo viatu kuna dem juzi tukatoka ghetto. Kachukua hivi viatu, leo ina siku ya pili sasa nakwambia hivi. Hii ni mali yangu blaza.
Subiri. Umesema kwamba
Kuna dem juzi nilikuwa naye ghetto. Juzi tunakwambia hapo.
Hata hivyo amekuja na amechukua hivi viatu na siku ya pili sasa. Umenipata vizuri? Ndio maana nakuuliza hivi viatu umevipata wapi?
Hello Zuleia. Safi, mambo baby? Mimi niko poa, sijui wewe. Mazingira wapi? Okay. Sasa kuna jambo nimesikia hapa kidogo linanipa utata. Nimeambiwa unataka kuanzisha vurugu. Shida nini? Ndio. Nimeambiwa unataka kuanzisha vurugu mtaani, yani unataka kufanya varangati kubwa. Kwa nini? Na maana aliyeniambia amenidanganya? Hapana Zuraia. Mimi nimepewa taarifa hizi za uhakika. Wewe unataka kufanya vurugu kwa sababu yangu mimi. Sikia, mimi ni mtu ninayejiheshimu, niko na familia yangu hapa mtaani, wewe unajua, na mke na watoto, kuna ndugu zangu. Wewe uone ukifanya hivyo utakuwa unaniharibia sura yangu. Nitaiweka wapi Zuraia mimi? Mimi nilishakwambia mimi ni wako, wala usiwe na wasiwasi. Kama unaanza kufikia hatua hizi, maana yake unataka kuniharibia. Chagua moja, kunisikiliza mimi au kufata mambo yako. Na kama unafata mambo yako, basi mimi na wewe tuachane, pita kushoto. Mimi huwa sitaki mambo mengi Zuraia, nisikilize, huwa sitaki mambo mengi. Nimeshaongea, nimemaliza. Sitaki kusikia hadithi nyingine kuanzia leo, iwe mwanzo na mwisho. Sawa? Umeona ma?
Kakwambiaje?
Alikuwa anajaribu kutaka kujitetea tu kwamba yeye hakuwa anataka kufanya vurugu, labda wanamsingizia tu kuna mtu mwingine, lakini kwa sababu nimemchimba biti na yeye ananijua mimi mambo yangu, ameanza kuona anashuka kidogo sauti. Kwa nimempiga biti arudi, wala utasikia hiyo kitu, niamini mimi. Sio.
Basi sawa. Na wewe ratiba zako zikoje?
Ratiba zangu kesho na mpango na safiri, nitatoka kidogo kama siku mbili tatu hivi, lakini nikirudi nitakucheki. Unajibu?
Na chuma mpya hiyo.
Usiniambie bwana.
Kali balaa.
Wewe bwana na upoi. Mimi ndo nakukubali hapo.
Mi tena. Hai. Sina hata babaifu. Yaani kadri siku zinavyozidi, mishe zinazidi na zinaongezeka.
Za saizi shoga yangu.
Salama vipi shogangu?
Yaani wewe acha tu. Yaani kilichonikuta leo. Yaani acha tu. Ngoja kwanza nikae. Yaani shoga yangu yule Lydia, kipo anachokitafuta kwangu. Yaani kitu alichonifanya leo. Hey, sio nianzaje kukwambia.
Ehe, kwanza subiri kwanza. Kitu gani ambacho kinaendelea tena? Yaani wala unajua Lydia anatafuta sana. Eh?
Sikia sasa nikupe mchezo mzima.
Yaani mimi leo nilikuwa nimekaa zangu pale nyumbani. Mara titi nasikia simu. Nikajifanya mwenyewe najimwaga, naongea na bwanangu, hello baby, mzima wewe, sio kitu kitu gani? Anaanza kuniambia habari za Lydia mimi. Oh, nasikia umeanza kuanzisha ugomvi, sio unataka kupiga mtu, sio kitu kitu gani? Hivi unamjua Lydia amenifika hapa? Yaani Lydia ananitafuta shoga yangu. Sasa nilichokuja kukwambia hapa, hapa tusikae. Twende tukalianzisha ugomvi huko tulikotoka. Upo? Kokote utapomkuta Lydia, kwake, wapi, wapi twende tukalianzisha ugomvi shoga yangu. Upo?
Tulia kwanza. Yule inabidi tumnyooshe na yule shoga yake ili watu watutambue sisi kina nani. Maana tunavyoakalia kimya wanaona kama sisi tunawaogopa. Siku ile walitukimbia na yule boda boda wao. Sasa ngoja tukiwakamata, wewe tulia shoga yangu. Wewe pumzika hapo, tulia, shusha tempo, wala usio na usijali wala nini. Ila leo tukimkamata yule Lydia, wewe subiri, nitamfanyia kitu atakuja kusahau katika maisha yake. Maana anatuchanganya akili zetu, anaona kama sisi tunamuogopa sana.
Yaani shoga yangu swala kuniambia nitulie mimi hapana. Hivi unajua Lydia anachonifanya sio kitu kizuri. Hivi unajua yule adventure mimi ndo ananiweka mjini na nilipia kodi mimi. Ananipa hela kula yule. Ananifanya natamba hapa mjini. Uniambie mimi swala la kutulia? Hapana, shoga yangu twende.
Tulia. Mimi nishakwambia kwamba utulie. Tunaona mimi hapa na mteja bado sijamaliza, nipo kazini. Nishakwambia tulia, tujenge mpango mzuri, tusikurupuke. Wewe haiwezi jua kwamba yule amejipanga vipi. Kwa hiyo tusubiri, tuliza tempa yako, tukienda pale tuna mpango mwiji, afu tutajua sisi tunakifanya nini. Sasa unaposema kwamba sasa hivi mimi nitoke, sasa hivi niache ofisi, sio kweli. Wewe tulia, tupange mpango, tutaenda kumalizana naye. Wewe usijali. Mimi sishakwambia utulie, wewe tulia. Kwa hiyo niamini shoga yangu. Ha, tulia. Yule anachokitafuta atakipata yule. Wewe subiri. Umenielewa?
Ah, kidogo sio sana.
Ndio kae tulie. Yaani huyu Lydia huyu. Yaani huyu Lydia wewe subiri.
Sikiza bro.
Blaza, nisikilize kwanza basi. Nipe viatu vyangu. Kinapoelekea mbele nitakujazia watu. Kwa hiyo naomba viatu vyangu.
Sasa tunafikaje masuala ya kujaziana watu? Si tunaeleweshana. Mimi nakwambia hivi viatu mimi nimepewa kaka.
Lakini nini blaza, kati ni mali yangu? Umenunua? Nionyeshe risiti basi ambayo inaonyesha kama umenunua. Shida ipo wapi sasa? Mbona unataka mambo haya mengi sasa? Oa, nipatie viatu vyangu blaza.
Lakini si tumeshaongea.
Umeshaongea na nani? Kama mimi hela yako nimeshakupa. Oa, blaza. Mimi mwenyewe yani mwenyewe kama yani unajifanya kama mtoto wa mjini, mwenyewe town kitambo sana umesikia? Naomba kiatu changu.
Vipi hapo mbona kama hivyo?
Si beach boy kachukua kiatu changu afu dakika za mwisho na kuele.
Wewe mwizi nini Sasa mwanangu mpaka
Umeona? Oa, naomba kiatu changu kwa kwani vipi babu?
Sasa mpaka wanakuja watu ndugu yangu wanajaza watu.
Babu,
Vipi? Wewe brother, vipi unakuchukua? Mbona tukuelewi brother? Ah, namna gani brother?
Mbona kama hivyo?
Oya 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 oya. Chukua kiatu hicho, chukua kiatu hicho. Chukua kiatu, chukua kiatu, chukua kiatu. Ah, chukua kiatu. Sawa sawa. Sawa sawa sawa. Sawa. Natoa kiatu basi, natoa kiatu. Mwambie avue kiatu. Eh. Mwambie toa viatu bwana wewe. Toa viatu bwana. Toa viatu hivyo. Toa viatu. Oh, toa basi. Toa basi.
Oa, toa basi
Oya brother, brother unapoteza muda. Brother unapoteza muda, muda ukoa muda huu. Ah, wewe wapi wewe? Toa kiatu hicho, toa kiatu hicho. Oya brother, changamka basi.
Navua bro.
Ah, vua bwana, bora muda. Bora tuwai sisi. Wewe vipi wewe mshikaji wangu? Ah, tembea kule.
Tembea basi.
Tembea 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 tembea. Oya brother, utaenda uendi. Tembea basi bwana, tembea, si unakwenda huku, si unakwenda wapi? Nenda hivyo hivyo. Sasa nenda huko, si huko sasa. Tembea basi, tembea basi. Tembea bwana. Wewe wapi hizo?
Boda, boda, boda haichagui uwe mnene ama uwe mwembamba, iwe unaenda town ama unaenda shamba. Uwe mjanja uwe mshamba, weto wa kiasi, boda boda unapanda bila kuwa makini, maana ichombo.